Karibu katika chaneli yetu ya Tabibu TV. Tabibu TV anakuletea mambo ambayo ni mambo ambayo yatakusaidia sana wewe ndugu yangu mwenye kupata shida sana katika utafutaji, mwenye kuhangaika sana kutafuta mali, mwenye kuhangaika sana kutafuta riziki na riziki inakuwa inakwama. Ila kabla ya hapo, kwanza naomba usubscribe na kulike na kucomment pia. Vile vile na kunicheki katika namba yangu inayopita hapo ili uweze kupata mengi mazuri hasa kwenye grupu la WhatsApp. Tabibu huyo anakuletea masuala ya kutoka nje ya mwili. Kutoka nje ya mwili huwa inakusaidia mambo mengi sana. Ukizoesha mwili wako kutoka nje ya mwili, inakufanya wewe kutambua mengi mengi zaidi ambayo yanaandaliwa kufanyika kwa ajili yako na mambo ambayo yatatokea, na unajua zaidi mambo yanayoendelea ya usiku, sababu kutoka nje ya mwili inamaanisha ni nafsi. Nafsi ina uwezo wa kutoka unapotaka kwenda sehemu yoyote. Bwana, ninahitaji kwenda sehemu fulani, basi ukafanya zoezi hilo la kutoka nje ya mwili na ukatoka na ukaelekea hiyo sehemu, na hiyo sehemu ikiwa kuna matatizo, basi unaweza kufahamu kwa haraka sana. Ila kutoka nje ya mwili kuna zoezi, lazima kuna hali fulani lazima uanze mazoezi ili mwili wako kuzoesha kutoka nje ya mwili, sababu kutoka nje ya mwili inaweza kukufanya wewe vile vile kulinda mali yako kwa njia ya nafsi, sababu unaweza kufika sehemu mtu asikuone, lakini ukawa unaangalia huyu mtu, je, ni mwema katika mali zangu au la. Kutoka nje ya mwili inasaidia vitu mbalimbali, na kuachia mbali ya kutoka nje ya mwili vile vile tuna mambo ya pete nini. Pete zinaendana na nyota na vile vile pete inaendana na jini. Unaweza ukapata jini nani, pete ya bukani. Bukani inasaidia sana katika mambo ya riziki na kulinda mambo ya kishetwani na uchawi pia. Unaweza ukapata pete ya dhahabu. Kuna dhahabu hapo na jini wake pia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni mbalimbali vinaweza wewe kukutoa hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine. Vile vile nikupe faida ya mkaa. Mkaa unasaidia sana. Mkaa kama kuna chuma ulete, basi katika biashara yako unaweza kukata kipande cha mkaa na ukaweka katika pesa zako na ikawa chuma ulete hakuna. Na vile vile huo huo mkaa una uwezo wa kukusaidia wewe kama kuna wachawi ambao wanatembea usiku katika juu ya bati vishindo, na vile vile unahisi kama miwili kusisimuka, ujue kuna shetani lanatulahi ama kuna jini, kuna mchawi ambaye ameingia katika nyumba yako. Unachukua ule mkaa unaufunga katika pembe nne za shuka ambalo unalifunikia, unafunika. Hakuna mchawi wa aina yoyote atakayekubeba, hakuna mchawi wa aina yoyote atakayekufanyisha kazi, hakuna mchawi wa aina yoyote atakayekuchezea, sababu wapo watu ambao wanainuka miili yao imechoka tayari washafanyishwa kazi. Wapo watu ambao wanaota wanabeba mizigo na wakiamka wanamechoka. Pale umeshafanyishwa kazi, sio ndoto, bali umechukuliwa. Na ukitaka mambo yaende vizuri, basi kutana na Tabibu TV kwa namba yake hiyo ambayo inapita hapo, basi wasiliana naye ili uweze kupata mawili matatu. Bye bye, ili usikose kusubscribe na kulike na kucomment pia.